Mawili matatu kama mapadri, watawa wa kike na wa kiume na waseminaristi tunaotoka parokia hii ya Kiganza, na baadhi ya wale ambao walikuwa parokia ya Kiganza sasa wameenda parokia ya Buronge kutoka kigango cha Kagongo, Mgaraganza na vingine viwili vilivyoko pale mbele. Wote tunaendelea kuwa parokia moja, parokia ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi Kiganza. Baba Martin, niseme nini siku hii ya leo? Karibu sana katika kundi la wanaparokia ya Kiganza ambao kwa utume wetu tukiwa mapadri, masista, mafrateri, watawa wa kike na wa kiume, tuko sehemu mbalimbali ikiwemo hadi Spain aliko mseminari wetu ambaye Mungu akipenda hivi karibuni tena tutasherehekea sikukuu nyingine kwa ajili yake. Wote tunapenda kukuombea utume mwema na tukukaribishe katika parokia ya Kiganza ambapo ni nyumbani kwako, na hasa hapa Nyangova ambako umekulia. Baba mhubiri amesema maneno mazuri, siwezi nikayaongeza, lakini katika miujiza iliyotokea iko mingine ambayo ilikuwa haisemwi sana. Muujiza mwingine ni kwamba Wakapuchini mmekuta mapadri Kigoma tukiwa tunavaa tau, na wenyewe ni muujiza mwingine kwa muda mrefu. Alafu mwaka huu wa jubilei Wakapuchini mmetuzalia mapadri wawili. Naomba mapadri wa Kapuchini waliozaliwa juzi wasimame, na wakiwa wanatoka parokia jirani Kigoma na Kiganza. Asante, ketini. Hakukuwa na muujiza wa tatu. Muujiza wa tatu, padre alituhubiria anaitwa Father Maharage, na Kigoma tunapenda maharage. Kwa hiyo baba, tunakushukuru sana, karibu jisikie nyumbani Kigoma na uendelee kutulisha kwa neno vizuri. Lakini kuna muujiza mkubwa zaidi. Kiganza tunazaa kwa majira kweli kweli. Miaka 29 iliyopita mimi nilipopadrishwa nilimfuata padre wetu wa kwanza marehemu Monsignori Prelato Liberatus Nyamuguma, lakini nilimfuata ikiwa imepita miaka 24. Baada ya hapo hatukuendelea hivyo, walipatikana wengine miaka 8 baadaye kutoka hapo Mahembe, na masista wakaendelea kupatikana kwa wingi katika parokia yetu. Muujiza wa mwaka huu tumezaa kama sungura, ni kitu cha kumshukuru Mungu, kwa sababu mwezi wa kwanza Padri Abias asimame kutoka hapa kwetu alipadrishwa, na mwezi wa 7 Padri Martin amepadrishwa. Miezi 6 ni kuzaa kama sungura. Wazazi, niwaombe tuendelee kuzaa kama nani? Kama sungura. Mkizaa kama tembo tutapata shida. Tuendelee kuzaa kama nani? Kama sungura. Jamani, ningeweza kusema mengi kwa furaha nilionayo, lakini kwa niaba ya wote wale ambao wapo hapa na wengine ambao hawapo hapa, masista, mafrateli, naomba msimame mwapungie mkono wale wazawa wa parokia ya Kiganza ili watu wawaone. Tuna waseminaristi, tuna mapadre, tuna masista. Akina Sista Maria, msiinamishe vichwa, simama tu watu waone. Ikidoli doli, ikidoli doli, ikidoli doli. Ehe, baba barabere, ikidoli doli. Murakoze cyane, Imana.